Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Tumusomigambo ya Rurema linatuwire ko Yesu akaika mukaya kabagerasi anagwanamo mundu waligweti badaimoni muikyo kyanya uyo mundu anakira, muikyo kyanya uyo mundu we anakira, muikyo kyanya uyo mundu anakira, muikyo kyanya uyo mundu anakira. Anashubigenda kugumana ndumwa zake anagwana nembumi itarishagibona muiko kyanya iyo mbumi yanabona, muiko kyanya iyo mbumi yanabona, muiko kyanya iyo mbumi yanabone bamawe, muiko kyanya iyo mbumi yanabona. Ugayemera yemera Yesu Baba mashidata Yesu we Datarurema wa ugayemera yemere Mungu datarurema. Haleluya Yesu we mashi Mungu wa yufa ibitumiri twe tumusamigambo data yo Yesu waniwe datarurema Mungu wa Yesu we yufa ibitumiri mafanyikio mashibarurata yo datarurema waniwe mashibantu barurema wa Yesu Haleluya Yesu ibitumiri data tumusoma data rurema Mungu. Haleluya Mungu Yesu Mungu wa mukazi muguma akayemera Yesu ikyanya lilwaziri imyaka 12. Mukazi muguma akayemera Yesu balyaye ikyanya lilwaziri imyaka 12. Akafinula finula mu bantu anasheshera yakauma kwikanzu lya Yesu anakira, yakauma kwikanzu lya Yesu balya anakira. Musoda muguma alira igoligota akayemere biro kurashuba mwana wa Rurema. Musoda muguma Alira igorigote baraye akayemere biro kulyashuba mwana wa Rurema. Alirwaziri izu lyake umuko gwa Yesu gwanasimbiramo anakira. Umuko gwa Yesu gwanasimbiramo anakira. Muleke Yesu amagalwe Yesu ebakundwa, muleke Yesu amagalwe Yesu ebemezi. Muleke Yesu amagalwe Yesu ebakundwa, muleke Yesu amagalwe Yesu ebakundwa. Ugayemera yemere bakundwa, Data Rurema, Data Rurema wani yo Data Mungu. Ugayemera yemere bakundwa, Data wani. Haleluya Yesu we mashi bantu bani Yupa ibitumiri mafanikio Data Rurema. Haleluya yo Data wani mashi bakundwa barurema yo Yupa ibitumiri mafanikio twe barafiki mashi bakundwa we yo mashi balyawa mashi bakundwe Mungu we Yesu wa tufukeriri data we linatuwire bantu we Yesu akakole bantu. Haleluya.
Tunafika muda wa kusikia maneno ya Mungu,
Ntango malamu koyoka liloba na Nzambe,
na neno la Mungu la siku la leo
liloba na Nzambe ya lelo
tutalipata katika kitabu cha Petro wa pili
twango na deuxième Pierre,
mstari wa kwanza hadi 15. Petro wa pili,
premier verset, deuxième Pierre,
tutaangalia kitabu cha Petro wa pili
tokotala livre ya deuxième Pierre,
mstari wa kwanza hadi tusome 10. Anasema Petro wa pili 1,
premier Pierre 1,
tutaanzia mstari wa kwanza hadi 15.
bandela premier verset.
Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi, yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo. Nami naona ni haki, maadamu nipo mimi katika maskani hii, kuamsha kwa kuwakumbusha, nikijua kwamba kule kuwekea mbali maskani yangu kwaja upesi, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyonionyesha. Walakini nitajitahidi kwamba kila wakati baada ya kufariki kwangu mpate kuyakumbuka mambo hayo.
Amen.
Mama.
Basi tuombe. Mungu mtakatifu, Bwana majeshi, tunakushukuru kwa yote ambayo unatenda usiku na mchana. Wewe ni Mungu ambaye uliziumba mbingu na nchi. Wewe ni Mungu ambaye uliongea na ndugu Petro wakati alipokuwa akiliongoza kanisa. Na ni wewe yule yule Mungu ambaye unaendelea kuongea nasi pia. Mtakatifu, acha maneno haya ambayo uliweza kumwonyesha Petro yapate kibali ndani ya mioyo yetu na yafanye kazi kubwa katika mioyo yetu. Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba hatutakuacha kamwe, bali tutaendelea kunyenyekea na kudumu na wewe milele na milele.
Oui.
Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo, amena. Neno la muhimu ambalo utaongea leo
Liloba tokoloba lelo.
ni hili ambalo Petro aliweza kuambia ndugu zetu wa Kristo waliokuwa katika nchi hapo ya Asia.
Nde liloba Petro ayebisaka bandeko bakristo,
Hapo tunaita leo inaitwa Turkia.
ayebisa bango baza na mboka.
Petro aliweza kuambia neno moja kubwa ambalo aliweza kusema hapa,
Pierre ayebisaki bango liloba nde yango tokosolola lelo.
na ndilo tutaliongelea leo. Aliwaambia usisahau.
Kobosana te,
Kiswidi tunasema glöm inte. Glöm inte, usisahau.
kobosana te.
Najua neno hilo tunapenda kulitumia zaidi nyumbani.
Awa tozwaka yango na
Kama umemtuma mtu
soki otindi mutu
kitu,
eloko,
unapenda sana kumkumbusha, kumwambia usisahau, kumbuka.
oyebisaka ye kobosana te.
Na kila mara huwa tunasema, je, unakumbuka nilichokutuma?
Mikolo nyonso tolobaka ozorappeler oyo natindaki yo.
Kwa nini tunapenda kurudilia hayo maneno?
Mpo ya nini tomesanaka
Na unapomwambia mtu mara mingi
koloba liloba wana? Soki ozoyebisa mutu mbala na mbala,
anasikia kama vile unamuuzi sasa.
ekomi mokolo ekokóma ntango
Nilishasikia, sitasahau.
otungisi ye.
Ila wakati mwingine unaweza kumkumbusha mtu mara tano, mara sita,
Okoki korappeler mutu 5 fois, 6e fois,
anakuambia kwamba sitasahau,
akoyebisa yo na kobosana te.
lakini nasahau.
Abosani lisusu.
Sasa huyo mtu atakwambia nini?
Sikoyo okoyebisa, okoloba nini?
Nilikwambia usisahau,
Nayebisaki yo kobosana te,
na nikakurudilia mara mbili mara tatu, nakwambia usisahau,
nazongelaki yo ke 5 fois, 3, 6 fois, mais obosani.
lakini umesahau. Atasema nini?
Akoloba nini?
Nilipokuambia ulisikia kwamba nimekuuzi,
Ntango nayebisaki okanisaki ke natungisi yo.
lakini sasa sijui wakati utaniambia nini.
Sikoyo awa okoloba nini?
Nina imani kwamba mtu huyo
Nakanisi mutu wana,
kitu cha kufanya ni kuomba tu msamaha, kusema kweli nilisahau,
o mutu wana akolobaka bolimbisi, nabosanaki.
ulinikumbusha lakini nimesahau.
Orappelaki ngai mais nabosanaki.
Na Petro hapa maneno haya mayaongea,
Mais Petro, maloba oyo azosolola,
aliona kwamba wakati wake unakaribia.
amonaki ngonga na ye ekoki.
Petro aliona kwamba wakati wake unaanza kukaribia.
Petro amonaki ngonga na ye ezokende pene.
Mungu akamwambia Petro,
Nzambe ayebisaki Pierre,
kweli ulifanya kazi nyingi
osali mosala ebele ndani ya mokili, na kati ya mokili.
katika dunia, uliona miujiza ya Yesu Kristo, ulitembea naye,
Omonaki bikamwa ya Yesu, otambolaki na ye,
ulitembea kwa maji,
otambolaki likolo ya mai,
uliponya wagonjwa,
obikisaki babeli.
na lakini muda wako umefika wa kurudi nyumbani.
Ngonga na yo ekoki ya kozonga na ndako.
Basi kwa hiyo alipoona hivyo,
Na sikoyo na boye, ntango amonaki boye,
ndio maana ndio wakati aliweza kuandika barua hii ya pili.
nde yango akomaki mokanda oyo ya mibale.
Muda wa miaka inaandikwa muda wa miaka 67 nyuma ya Yesu Kristo.
Après Yesu 97
akaandika barua hii juu ya kuwakumbusha waumini.
nde yango akomaki mokanda oyo mpona korappeler bandimi.
Akasema kwa huo muda mchache ambao nimebaki nao hapa,
Na ngonga oyo moke natikali nango, nakorappeler bino,
nitawakumbusha, nitawakumbusha, sitachoka kuwakumbusha,
nakorappeler bino, nakolemba te,
nitaendelea kuwakumbusha.
nakoba korappeler bino.
Na ndio maana ukisoma Petro huyo wa pili 3
Nde otangi na deuxième Pierre, soki otangi na
ukianzia 8 9
9,
utakumbuka jinsi ameweza kusema hapa kwamba
okorappeler, okoloba, azoloba:
eti ndugu zangu, kumbukeni
bandeko na ngai, mirappeler boye,
kwamba mbele za Mungu
liboso na Nzambe,
siku 1000
santa
ni kama vile siku moja mbele kwa Mungu.
eza lokola mokolo moko.
1000, siku 1000 ni kama vile siku moja mbele za Mungu.
Mila eza lokola mokolo moko.
Nyinyi mnaona kwamba muda
Bozomona lokola ngonga ezokende noki,
ni mrefu, lakini kwa Mungu ni mfupi sana, ni mchache.
mais epai ya Nzambe eza mokuse.
Wakati tulikuja sisi hapa Sweden,
Ntango toyaki awa na Sweden,
tulikuwa tunajisikia kwamba tungali wa vijana na sisi ba huduma.
toza komona lokola biso toza baunduma.
Lakini kwa leo tunaanza kuona kwamba muda unaenda nakimbia sana.
Sikoyo awa tozomona ke ba âge ezokende mpenza.
Wengine wamekuja hapa nyuma walikuwa wangali bado vijana tu hivi,
Bamosusu baye awa baza na bilenge mpenza,
lakini walishakuwa na watoto.
basi bakomi na bana,
Na tena si watoto wadogo tena, walishakuwa watoto wakubwa.
basi bakomi na bana minene,
Na maivi inaanza kuja.
mpe ba suki ya pembe bandi koya.
Lakini macho yetu yangali yanaona kwamba tungali na siku ni mbali sana mbele Yesu aje.
Mais miso na biso ezomona toza na ngonga,
Ni karibuni hapa.
mais eza awa pene.
Na wakati utaanza kutembelea kwenye ile mti ile ya kidogo hivi,
Ntango tokobanda kotambola na nzete,
ndio utasema kumbe siku zinaendaga haraka hivi.
nzoka nde ngonga ekimaka,
Ndio utakumbuka kwamba kumbe siku ninakimbia hivi.
nzoka nde mikolo ezokima boye.
Juzi hapa nilikuwa ningali kijana,
Awa avant-hier nazalaki jeune, sikoyo nasi nakomi paka.
sasa hivi nishakuwa mzee. Sasa siku zimeendaje namna gani?
Sikoyo mikolo ekei nde nini?
Juzi hapa tulikuwa na somo hapa.
Avant-hier tozalaki na nani?
Hivi tunaanza kuingia wakati wa baridi.
Na sommar. Sikoyo awa tobandi kokɔta na malili,
Siku ni chache duniani.
mokolo eza moke.
Na ndio maana Petro alisema kwa muda wote huu ambao Mungu angali ananipatia uwezo wa kukaa na nyinyi,
Nde yango Pierre alobaki: or ngonga oyo Nzambe ezopesa nga makasi ya kozala epai na bino, nakorappeler bino, bobosana te,
nitawakumbusha msisahau. Nitawakumbusha msisahau.
bobosana te.
Tulikuwa na baba mmoja
Tozalaki na papa moko
ambaye alikuwa hapa Skellefteå.
azalaki awa na Skellefteå.
Sisi ambao tumekuja mbele tulimuona.
Biso toyaka noki tomonaka ye.
Alikuwa anazunguka, alikuwa maskini kabisa.
Azalaki mobola mpenza,
Mswidi alikuwa maskini kabisa wa hali ya juu, chini ya juu.
azalaki mobola mpenza.
Na alikuwa anaenda anachukua chukua makopo hapa
Azalaki kokende kozwa bakopo,
na anaenda kuuzisha, anapata pesa.
azokende koteka, azwi mbongo.
Alikuwa anazunguka kabisa kila mwingine, kila mtu yeyote ambaye amefika hapa anamkumbuka, anamjua, kama alimuona alimuona.
Motu nyonso akomaki awa azalaki koyeba ye.
Zile machupa alikuwa anaenda anarogota, anaenda kuuzisha, anaweka pesa zake mbanki.
Babute oyo azalaki koteka, azalaki kokende kobomba, kolokota, ake koteka, abombi mbongo na ye.
Mwisho akawa na pesa nyingi kuzidi ya milioni 1.
Na suka akomi na mbongo na ye ebele mpenza.
Lakini aliendelea kufanya kazi na iko na pesa nyingi zaidi.
Akobaki kosala mosala, mais aza na mbongo na ye
Na kaendelea kuishi maisha ya chini sana.
mpe azokoba na vie na ye ya na se.
Mpaka ilifika wakati yule baba alifariki,
Ti ekomi papa wana akufi,
akaacha ile milioni na zaidi hapa.
atiki mbongo na ye ebele na kati ya compte.
Sasa amekufa hivyo, hakukumbuka kwamba alikuwa na milioni na pesa zaidi ndani ya banki.
Sikoyo akufi,
Hakukumbuka kwamba alikuwa na pesa zaidi ya milioni 1 ndani ya banki, account yake.
ye azali kokoyeba te soki aza na mbongo ebele na kati ya compte.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Hakuna mwenye alimwambia, alimsaidia kumkumbusha kwamba una pesa ndani ya akaunti.
Eza na mutu moko te arapela ye ke oza na mbongo na compte.
Yeye kazi yake tu ilikuwa ni kwenda kuuzisha, anaenda kubanki anaweka, niwekee, ananiwekee.
Ye mosala na ye eza kaka kokende koteka bakopo na ye, sikoyo okende kotia mbongo.
Lakini kuchungulia sasa ajue kwamba pesa ni ngapi, hakukuwa anafanya hivyo.
Me kotala soki mbongo esi ekomi combien.
Mpaka wakati amefariki hizo pesa zikabaki.
Ti akufi mbongo wana etikali.
Jifikiri kama mtu angeweza kumkumbusha na kumwambia, baba, unajua kwamba uko na milioni 1.5 hapa mwa akaunti.
Eza na motu moko arapela ye ke oza na mbongo ebele awa na compte.
Nafikiri kungelikuwa mtu amemwambia kwamba uko na zaidi ya milioni mwa akaunti, basi angepita na acha kuokota makopo
Soki nakanisaki moto arapela ye soki mbongo eza na compte 1 million, mbele akenda lisusu te kolokota bakopo, mpo azalaki asi akomi paka.
na kusema basi hii inaweza basi kuishi kwa hii pesa, kwa sababu alikuwa alishakuwa mzee. Nafikiri na hiyo pesa angezitumia kabisa mpaka wakati angefariki, angezimaliza.
Bo nakanisi ke mbongo wana alingaki asalela yango na akokufa mpe akoki kosilisa yango te.
Lakini hakuna mtu amemkumbusha kwamba na pesa hizo, pesa zikabaki,
Mpe azwaki motu te akorapele ete soki mbongo eza na compte ekotikala.
na akabaki akapata jina hapa kama vile tajiri mkubwa mwai mwingine ya Shelefte.
Azwama lokola
Hizo pesa alikuwa nazo, na alikuwa na zingine, na magili alikuwa nayo,
azalaki mpe na biloko mosusu, or azalaka nango,
dhahabu alikuwa nayo, lakini alifariki maskini
akufa mobola,
kwa sababu hakuna mtu alimkumbusha kwamba na pesa.
mpo mutu moko te arapela ye ke aza na mbongo.
Na sisi ni hivyo.
Na biso mpe eza boye.
Maneno ya Mungu tunayajua, tunapenda kuyasoma,
Maloba na Nzambe tolingaka kotanga yango.
lakini kukija mtu mwingine akiyasoma
Soki mutu mosusu aye kotanga yango,
ni yale yale,
eza kaka oyo wana kaka.
lakini tunayaona kwamba ni mambo mapya.
Tomonaka yango lokola ya sika.
Tunayaona kama ni mambo mapya.
Tomonaka yango ya sika.
Hapa nimesoma Petro.
Awa natangi na Pierre,
Kuna mwingine hili neno ambalo nimeweza nilisoma leo
oyo liloba oyo natangi awa,
na nalihubiri.
nazoteya yango.
Na nalihubiri tofauti na mimi.
Me akoteya yango
Na tunaona kwamba ni vitu tofauti.
différent na ngai. Me tokomona yango eza différent.
Lakini neno ni lile lile moja.
Me liloba eza kaka oyo wana kaka. Ezalaka nouveauté mikolo nyonso.
Petro shabaha yake
Ntina Pierre
ni kutaka kutukumbusha kwamba tuko matajiri.
alingaki arapele biso ke toza babosi.
Tuko matajiri katika imani.
Toza babosi na kati ya kondima.
Lakini hatujui kwamba si ni matajiri katika imani.
Me biso toyebaka te ndenge toza bato ya mbongo na kati ya kondima.
Je, unajua kwamba wewe ni tajiri katika imani yako?
Natuni oyebi ke yo oza na moto ya mbongo na kati na kondima na yo?
Tuna dhahabu ndani mwetu ambayo hatujui.
Toza na or oyo toza na yango me toyebaka te.
Tuna karama ndani mwetu ambayo inajificha hatuijui,
Toza na tala oyo eza na kati na biso me toyebaka te.
ambayo tunaweza kuijua tukikumbushwa na mtu na kuambia wewe una karama hii.
Tokoyeba yango soki tozwi moto arapele biso ke yo oza na tala ya boye.
Tuna karama kubwa
Toza na tala monene
kwa sababu tunamjua Mungu.
mpo toyebi Nzambe
Hiyo inatosha kwetu.
oyo ekoki na biso.
Kuna wengine wanakuambia kwamba Mungu hayupo, hawamjui kwamba Mungu yupo.
Bamosusu bakoyebisa yo ke Nzambe azalaka te,
Lakini sisi tunajua kwamba Mungu yupo.
me biso tondimi ke Nzambe azali.
Tumepata hiyo neema ya kujua kwamba Mungu yupo na Yesu Kristo yupo.
Tozwi ngolu ya koyeba ke Nzambe azali mpe Yesu azali.
Na tunajua ya kwamba tumeokoka kupitia huyu Yesu Kristo.
Mpe toyebi ke tobongoli motema koleka Yesu Kristo.
Na ikiwa tumeokoka kupitia huyu Yesu Kristo,
Soki tobongoli motema koleka Yesu,
kumbe tuna mambo ya kuweza kufurahia na kujivunia
toza na makambo oyo tokoki kosepela mpe kozala nango fier.
na kushukuru Mungu sana kwa sababu tuna imani
Mpe kokumisa Nzambe mpo toza na kondima.
na kuamini kwamba Mungu yupo ndani mwetu.
Mpe kondima ke Nzambe aza na kati na biso.
Na ikiwa tulimjua Yesu Kristo,
Me soki toyebaki Yesu,
ni vizuri sasa kumfuata Yesu Kristo.
eza malamu kolanda ye.
Ni vizuri kuishi kama Wakristo.
Ebongi kobika lokola Bakristo.
Kwa sababu imani pasipo matendo imekufa.
Po kondima ezangi misala ekufi.
Na kama tuna imani,
Soki toza na kondima,
tuonyeshe sasa katika matendo kweli kwamba sisi ni waaminifu.
soki toza na kondima, tolakisa solo na bizaleli solo toza bandimi.
Kama tuna imani,
Soki toza na kondima,
acha sasa hiyo imani ionekane ndani mwetu kwa matendo yetu kwamba sisi ni Wakristo.
oyo kondima emonana na bizaleli na biso solo toza bandimi.
Utakapompokea mtu,
Soki okoyamba mutu,
utakapombariki mtu, utakapomsaidia mtu, unapomwongelesha mtu kwa upendo,
soki okopambola mutu, soki okosunga mutu, soki ozosolisa mutu na bolingo,
kila mtu atapita naona kwamba ndani mwako wewe ni mtu wa Mungu,
mutu nyonso akotala na kati na yo solo oza mutu na Nzambe.
kwa sababu unaongea tofauti na watu wa ulimwengu,
Po ozosolola différent na bato ya mokili.
sababu umeokoka.
Po osi obongoli motema.
Imani na matendo ni lazima viende sambamba, sawa sawa.
Kondima na misala ebongi ekende nzela moko.
Na anasema hivi, ikiwa sisi ni wafuasi wa Mungu,
Nalobi boye, biso soki toza bayekoli na Nkolo,
ni vizuri ionekane kwamba watu hawa ni kwamba tumeokoka.
ebongi biso tomona na solo tosi tobongoli mitema.
Na kama mtu ameokoka,
Soki moto asi abongoli motema,
ni mtu ambaye anaachana na vitu mbalimbali zaidi, anasema hapa tamaa.
moto atiki maloba oyo batangi awa na baposa.
Mtu kama yuko ni mtu wa tamaa,
Soki moto azalaka na baposa te,
ujue kwamba huyo mtu hajaokoka.
soki moto aza na kati ya baposa, yeba ke nano abongoli motema te.
Tunaisikiaga ni tamaa.
Toyoki eza baposa.
Mtu anaposikia mtu anasema tamaa, anafikiri labda ni kutamani tu mke wa mtu, mume wa mtu ndio tamaa.
Soki moto ayoki ke moto azala na baposa,
Hapana.
kolinga mwasi ya moninga nde posa te.
Tamaa, mtu anatamani vitu vingi.
Na kati ya baposa olingaka babiloko ebele.
Na ikiwa dunia yetu hii inakufa,
Soki mokili na biso ezokufa
ni kwa sababu ya tamaa.
mpona baposa ya bato, bilulalula, bato
Watu hawatosheki. Watu wanapenda pesa zaidi.
moto azondima ndenge azali, azolinga mbongo koleka.
Hatusemi kwamba mtu asipende pesa. Sisi wote tunapenda pesa,
Toloba te moto alinga mbongo te, mais
kwa sababu tunahitaji pesa ili tuemelee watoto, tunahitaji pesa ili tufanye kazi tunahitaji kufanya.
toza na posa ya mbongo mpo tosomba biloko ya kolia, tosala makambo ndenge na ndenge.
Lakini pesa hizo ujue jinsi ya kuzitafuta kwa njia ya halali.
Me mbongo wana ebongi oyeba oluka yango na nzela ya sembo.
Isiwe kutafuta pesa kwa njia ya fitina,
Koluka mbongo koleka banzela ya bakoyina bato, koboma mutu mpo ozala mozwi, koteka badiamba mpo ozala mozwi,
kuua mtu ili uwe tajiri, kuuzisha bangi ili uwe tajiri, kuuzisha vitu ambavyo havifai ili upate utajiri.
koteka makambo mabe mpo ozala mozwi.
Hiyo ni kupenda pesa zaidi, hiyo ni tamaa zaidi.
Oyo wana
Na ikiwa wewe ni Mkristo ungali unaishi katika mahali hiyo,
wana eza kolula. Mpo soki yo mokristo oza na bizaleli wana, nano obongoli motema te, nano obongoli motema te.
haujaokoka. Ujue kwamba haujaokoka. Mtu kama anapenda utawala,
Soki moto azolinga kokonza,
mtu angali anapenda kutawala sana, hataki kuacha utawala.
soki moto azolinga kokonza, ozolinga te kotika yango.
Mtu kama angali anajipandisha juu, anataka wamuite shefu, wamuite sijui nani mkuu,
Moto azomimatisa likolo, babenga ye ka chef.
huyo ni mtu wa tamaa,
Oyo moto aza moto ya bilulalula.
hafai, huyo sio Mkristo.
Oyo wana aza mokristu te.
Mtu kama ambaye anapenda ulimwengu,
Moto soki azolinga mokili,
unapenda mambo ambayo yanapita duniani,
ozomona makambo ezoleka na mokili, ozolinga yango
na kila kitu unataka kiwe chako, kila kitu kibaya wewe unaingia,
nyonso, ozolinga ezala ya yo. Na makambo nyonso ya mabe yo kota, makambo nyonso ya mabe ozokota, nano obongoli motema te, nano obongoli motema te.
kila kitu kichafu wewe unaingia, ujue kwamba haujaokoka, haujaokoka. Ndio maana Petro anatukumbusha,
Nde yango Pierre azorappeler biso,
anasema ukiona kwamba wewe
soki omoni yo
ni mtu ambaye unaachana na tamaa,
Osi otika na bilulalula,
ujue kwamba wewe ni Mkristo.
yo oza mokristo.
Ujue kwamba wewe ni mfuasi wa Mungu.
Oyo oza molandani na Kristo.
Wewe ni mtu wa Yesu Kristo.
Yo oza mutu na Yesu.
Na pamoja na hiyo,
Na ndenge yango,
kama unaona kwamba unashindana na tamaa,
soki omoni ke nalongi bilula, esengo na yo
heri kwako, ni vizuri kwako.
eza malamu mpo na yo.
Na ikiwa unashinda kabisa ulimwengu
Soki oza na pasi na mokili, na kati ya bilula,
kwa njia ya tamaa, sasa kwa hiyo nataka nikuambie vitu hivi vifuate pia.
nalingi nayebisa yo biloko oyo olanda yango.
Ndio maana anasema hapa tukisoma 5,
Nde yango alobi awa soki totangi na 5,
anasema eti maana hufumba macho
à cause de la même, faites tout effort pour joindre à votre foi la vertu et la vertu
yao wasione neno, wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani na nimeenda samani 5, nirudi hapo. Inasema hivi, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mukijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
la charité, la charité.
Upendo.
Bolingo.
Kama mtu unaona kweli umeokoka
Soki omoni solo si obongoli motema,
na umeachana, ukiona mtu kabisa ni mtu ambaye si mtu wa tamaa,
moto aza na bilula te,
ujue kwamba huyo ni Mkristo.
solo oyo wana aza mokristo.
Na ndio maana Petro anasema tuachane na mambo ya ulimwengu, tuachane na tamaa za kidunia,
Nde Pierre azoloba totika makambo ya mokili,
na nyuma ya hapo
nsima nango
tutie na wema pia.
totia mpe bolamu,
Tuwe watu wa kutenda mema mbele ya watu,
tozala bato ya kosala bolamu,
tujue kuwatendea watu wengine wema,
toyeba kosalela bato bolamu,
tusiwe watu wa kulipa mabaya kwa mabaya,
tozala bato ya kofuta mabe na mabe,
bali tuwe watu wa kulipa mema kwa mabaya.
tozala bato ya kofuta malamu likolo ya mabe.
Na ukiwa na hiyo wema,
Soki oza na bolamu wana,
tuwe watu wenye kuwa na maarifa,
tozala bato na mayele.
watu ambao kabisa tunajua
Ebongi bato tozala bato ya koyeba
kazi yetu ni kazi gani.
mosala na biso eza nini.
Tuwe watu wenye kujinyenyekea,
Tozala bato ya kokita,
watu wenye kujishusha, watu wenye busara.
bato ya komikitisa, bato ya mayele, bwanya, bwanya
Mtu kuwa na busara. Na zaidi tuendelee kuwa watu wenye kuwa na subira.
ya malamu, bato ya patience.
Tunapenda vitu vyote tuwe tupate haraka. Tunapenda kupata hela, kila kitu tunapenda kiende haraka.
Tolingaka biloko nyonso tozwa yango noki noki. Soki mbongo ozwa noki, moto akolinga te kosala mosala
Mtu hataki afanye kazi kisha kwa kazi yake pesa hizo afanye ekonomi yake kisha awe mtu fulani.
na mbongo na yo wana otia ko économie oyo mokolo mosusu ozala motu songolo.
Anataka leo leo atumike, kesho kuamuke milioni puu, alamuke asubuhi kwamba konti yako imejaa.
Lelo lelo asala, lobi bamilio si ekoti, lobi osi otondisi compte na yo.
Hapana, sio hivyo.
Eza boye te.
Tuwe watu wenye kujua kwamba Mungu atatupandisha kwa wakati wake.
Ebongi toyeba tozala bato Nzambe akomatisa biso na ntango na ye.
Tusitake utajiri wa haraka,
Tolinga bozwi ya noki te.
kwa sababu watu ambao wamependa utajiri wa haraka
Bato bazolinga bozwi ya noki
walifariki mapema,
bakufaki noki,
waliharibika mapema,
babebaki noki,
na huo utajiri hawakuuona,
mpe na bozwi wana bamonaki yango.
na hata kama waliona, familia yake haikuona.
Ata soki bamonaki yango, mais famille na bango emonaki yango te.
Tuwe watu wenye kuwa na subira,
Tozala bato ya kozala na patience,
tuwe watu wenye kuvumilia muda wa Mungu,
kozela ntango na Nzambe.
Tuchunge muda wa Mungu.
Kozela ntango na Nzambe.
Kama Mungu amekubariki, amesema atakubariki, amekubariki.
Soki Nzambe akoloba ke akopambola yo, solo akopambola yo.
Mungu ambaye amekutoa Afrika kwenye ulikuwa,
Nzambe oyo abimisi yo na Afrika esika ozalaki, asi asali na ye mosala na ye, akomisi awa.
alishafanya hatua akakufikisha hapa. Huyo huyo Mungu ndiye atakubariki tena kwa muda wako.
Nde Nzambe wana nde akopambola yo na ngonga na yo. Amen.
Lakini tusitake utajiri wa haraka.
Me tolinga bozwi ya noki te.
Utajiri wa haraka unaumiza.
Bozwi ya noki ebebisaka, ezokisaka.
Unaumiza. Neno lingine anasema hapa Petro,
Liloba mosusu Pierre alobi,
tuwe watu wenye kuwa na upendo wa ndugu.
tozala bato ya bolingo.
Kuna upendo wa ndugu, ndugu na ndugu, mpenda ndugu yako.
Eza na bolingo ya bandeko, ndeko na ndeko bozolingana.
Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba mtu ambaye anamchukia ndugu yake huyo amekufa, yaani na huyo ni mchawi, ni muuaji.
Oyo motu soki oyini ndeko na yo, soki oyini ndeko na yo oza mobomi.
Kama unachukia ndugu yako, yaani wewe uko muuaji.
Soki oyinaka ndeko na yo oza mobomi.
Kama unachukia familia yako, ujue kwamba uko muuaji.
Soki oyinaka famille na yo oza mobomi.
Anasema upendo wa ndugu,
Alobi mpona bolingo,
lazima upende ndugu yako.
ebongi olinga moninga na yo.
Pia anaongezea tena, anasema kuwe na upendo. Kuna upendo wa ndugu na kuna upendo yaani wa watu wote.
Eza na bolingo ya ndeko na bolingo ya kolinga bato nyonso.
Tusiwe watu wenye kupanda chuki kwa watu,
Tozala bato ya kotia moyini na kati ya mitema ya bato.
bali tuwe watu wenye kuwapenda watu.
Tozala bato ya kolinga bato.
Na mambo hayo yakiwa kwetu,
Na makambo yango soki eza na kati ya biso,
eti tutakuwa si wavivu.
tokozala bato ya bolembu te.
Mvivu ndio anasema kwamba analala, anajua kwamba asubuhi atapata chakula.
Moto ya bolembu alali sikoyo alobi na ntongo nakozwa biloko.
Mungu aliwalisha wana wa Israeli, aliwapatiaga mana katika jangwa, na mimi kesho tu atanipatia chakula.
Nzambe aleisaka bana ya Israele, akitisa bango mane. Sikoyo nga mpe Nzambe akoleisa ngai.
Huyo ni mvivu.
Oyo eza moto ya bolembu.
Anafikiri kwamba asubuhi ataenda njiani anapokea pesa.
Ye akanisi ke na ntongo akolamuka ke na nzela akozwa mbongo.
Na kama umebahatika siku moja ukuta mtu njiani akupatia pesa,
Soki ozwi chance ke okutani na moto apesi yo mbongo,
usifikiri kwamba kila siku itakuwa hivyo.
okanisi ke mokolo nyonso ekozala boye.
Hapana, ya kubidi kutumika jamani.
Ebongi kosala.
Mimi niwaambie hapa Sweden nimekaa, nishakuwa miaka 17 hapa, karibuni miaka 17.
Awa na Sweden nasi nakomi na 37 ans.
Kama nishakaona watu wawili ambao wamenipa pesa zao mkononi hivi, na ndio hao.
Soki nasi namoni bato basi mibale basi bapesi mbongo na maboko na bango mpenza, eza baoyo mibale kaka.
Pesa tu kutani tu njiani bwana, naona soda hii unaweza kunywa kesho.
Awa moto kopesa yo mbongo loba okomela soda.
Labda wewe ulishakazipata.
Ntango mosusu yo osi ozwa ata kikoropo.
Sijui.
Nayebi te.
Inawezekana kila mtu na bahati yake.
Ntango mosusu mutu na moto aza na chance na ye. Ni nano nazwa te.
Na pesa kuziokota njiani si kazi rahisi.
Mbongo kolokota ngo awa na nzela.
Afrika mtu angeokota pesa kila siku, na kuna mtu alikuwa na hiyo bahati ya kupokea, ya kupata pesa zinapotea njiani.
Na Afrika okoki kolokota mbongo.
Lakini huku si rahisi.
Mais awa eza facile te.
Na ukizipata, ukiona njiani ni shilingi wala 50 wala 50 wala 20.
Soki omoni yango na nzela eza 20 corona ou bien 50.
Lakini utakuta kwamba kuna mtu amepoteza pesa kabisa mzigo hivi.
Mutu abungisi vraiment mbongo.
Sahau, sahau.
Bosana.
Ni lazima ufanye kazi
Ebongi osala mosala mpo Nzambe apambola yo.
ili Mungu akubariki. Lakini usikae nyumbani kwamba Mungu atakubariki tu.
Kofanda na ndako te, oh Nzambe akopambola nga, alaka nga nakozala moto ya mbongo, nakozala mozwi.
Utakuwa unajidanganya. Tusiwe wavivu.
Tozala bato ya bolembu te.
Tukiwa watu wenye kupenda Mungu
Tozala bato ya kolinga Nzambe, kotosa mpe Nzambe,
na kumheshimu Mungu na kuzifuata amri zake,
mpe kolanda balwa na ye.
eti Mungu atatubariki.
Nzambe akopambola biso.
Na hapo anatuonya kabisa Petro na kuambia kwamba tusiwe wavivu,
Pierre azoloba, azotia singa mpenza, tozala bato ya bolembu te.
kwa sababu tunajua Mungu ni nani ndani mwetu.
Mpo toyebi Nzambe aza nani na kati na vie.
Mungu anatumika na yule mtu ambaye anajitolea.
Nzambe asalaka na moto oyo amikamba, ami sacrifier, amikabi.
Hatumikaji na mtu mvivu hapana.
Ikiwa wewe ni mvivu, Mungu anakuacha na uvivu wako,
Asalaka na bato ya bolembi te, na bato ya bolembu te, atikaka bato ya bolembu.
lakini anatumika na mtu mwenye juhudi.
Asalaka na oyo aza courageux.
Hapa anamaliza kusema kwamba
Na kosukisa,
watu kama hao ambao kabisa wangali wanaishi maisha kama hayo
bato bazobika na vie ya boye,
ni watu vipofu.
baza bamonaka te.
Kipofu, Petro akasema kipofu ni mtu ambaye haoni mbali,
Oyo moto amonaka te, amonaka mosika te,
hawezi kupanga maisha ya kesho,
akoki kozwa vie ya lobi te.
macho yake yanaona tu hapa.
Miso na ye ezomonaka awa.
Pesa zikifika leo mkononi,
Mbongo ekomi lelo lelo, asilisi, asilisi,
mtu anaruka, anahakikisha zote amezimaliza.
asali makasi nyonso, asilisi yango.
Hawezi panga maisha ya kesho.
Azo programme vie ya lobi te.
Sasa huyo mtu kama anasema ni kipofu,
Oyo wana amonaka te. O
mtu ambaye hakumbuki nyuma kwamba wakati nilikuwa zamani nilikuwa maskini,
moto ozomirappeler te na nsima nazalaki mobola, nazalaki motu na se mpenza.
nilikuwa mtu wa chini sana nilipokuwa mahali kwetu. Hiyo yote anapita anasahau kwamba alikuwa maskini.
Oyo nyonso azobosana ndenge azalaki mobola.
Jamani, unaona mtu anafika Ulaya siku mbili, anafika Ulaya anaanza kuwatesa watu wengine Afrika. Mtu anafika hapa Ulaya anapita anasema, anaanza kuwadharau watu wengine ambao wamebaki.
Soki moto akomi awa na Poto, abandi kotyola bato oyo baza na Afrike.
Anaona watu wengine wa hali ya chini, anaona kabisa kama ni watu ambao anaweza kukanyaga tu.
Amoni bato baza na se, amoni lokola bango akonyata bango.
Anasahau yeye mwenyewe mahali ambapo Mungu amemtoa.
Abosani esika Nzambe alongoli ye.
Petro akasema, kumbuka
Pierre alobi, kanisa esika obimi,
mahali umetoka. Pia kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa wa dhambi,
kanisa mpo ozalaki esclave ya masumu.
Mungu akakutoa huko.
Nzambe abimisi yo,
Sasa leo unabubujika ndani ya Yesu Kristo,
me lelo oza na kimia na kati ya Yesu,
unatamba ndani ya Yesu Kristo, unacheza na Yesu Kristo, unalala na Yesu Kristo.
ozotambola malamu na kati ya Yesu, ozosakana na Yesu, ozolala na Yesu.
Umepata hiyo neema ya kuitwa mwana wa Mungu.
Ozwi ngolu ya kobengama mwana na Nzambe.
Kumbe usimsahau Mungu,
Kobosana Nzambe te. Amen.
usimsahau Mungu.
Kobosana Nzambe te.
Mahali popote ambapo utakapokwenda,
Esika nyonso kokende, kobosana Nzambe te.
usimsahau Mungu. Dada yetu alitoka hapa
Sœur na biso abimaki awa,
akaenda Stockholm,
akei kuna na Stockholm.
lakini inaonekana kwamba ndani mwake ni kwamba hakumsahau Mungu,
Emonani na kati na ye abosana Nzambe te.
kwa sababu angemsahau Mungu angelikuja hapa Skellefteå anapita anapotea kabisa.
Soki alingaki abosana Nzambe, ndenge akomi awa na Skellefteå alingaki abunga.
Lakini alirudi akasema, nakumbuka kwamba siku ya tano tulikuwa tunakutana pale,
Me azongi, me amirappeler vendredi toza kokutana wana,
acha niende niangalie kama wako.
tika nakende kotala soki bazali.
Na anakuja anatukuta tupo.
Mpe akuti biso tozali.
Imani yake ingali pale pale.
Kondima na ye eza nanu wana.
Na kuna wengine wanabadilisha mwingine,
Bamosusu bachangeaka bamboka.
wakibadilisha adresi na wanabadilisha na adresi ya mbinguni.
Soki bachange baadresse, bachange mpe na adresse ya lola.
Hawataki waitwe Wakristo kwenye walienda.
Balingi te kuna esika bakei bazala bakristo.
Anasema Ukristo nilikuwa nao wakati nilikuwa Skellefteå,
Bokristo nazalaki nango kuna ntango nazalaki kuna na Skellefteå.
na pale nilipokuwa nikishinda watu wananiuliza uliza kwa nini hauingiagi tena, imekuwaje?
Bato bazala kotuna ngai mpo nini ozokoma te.
Sasa hivi nilishaenda Stockholm, nilishaenda Köping, hakuna wa kuniuliza uliza.
Nasi nakei Skellefteå, Jönköping, bato baza,
Niko huru, hakuna mwana ananijua, niko huru kuishi maisha yangu jinsi napenda.
naza libre mpona kobika vie na ngai.
Adresa ya chini na mbinguni anabadilisha.
Adresse na se na lola mpe achange.
Ujue ukibadilisha adresa hapa chini ya dunia,
Soki ochange adresse awa,
na Mungu pale mbinguni anabadilisha adresa yako.
na adresse na yo mpe Nzambe achange yango.
Siongelei adresa ya nyumba yako, hapana.
Nalobeli adresse ya ndako na yo te,
Siongelei adresa yangu ya nyumbani, hapana.
nalobeli adresse na ndako na ngai te.
Ninaweza kutoka hapa nikaenda Skellefteå, nikaenda sijui Västerås, nikaenda Umeå, nikaenda Luleå.
Nakoki kobima awa nakei Västerås, esika mosusu.
Lakini kama ningali na Nikifika lile unaingia kwenye kanisa la Mungu na muomba Mungu na mshukuru Mungu.
Soki nakomi na Luleå nakobondela Nzambe,
Adresa yangu ingali pale pale.
ezaka wana.
Lakini kama nabadilisha
Soki na change
adrese kabisa ya utu
adresse na yo
hii ambayo Mungu, neno Petro anasema hapa ya uungu, mtu na kama mtu ni muungu, ni mtu wa Mungu.
lokola moto aza moto na Nzambe.
Ukiibadilisha na mbinguni banabadilisha.
Soki ochange yango na lola mpe bachange.
Ndiyo maana tuendelee kukaa tunyenyekee chini ya mguu wa Mungu, chini ya msalaba wa Mungu.
Nde ebongi tokita tofanda na kati na makolo ya Yesu Kristo.
Usisahau,
Kobosana te,
usisahau,
kobosana te, nga mpe nabosana te.
nisisahau. Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Amen.
Mtakatifu Bwana majeshi, asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Yesu. Asante Bwana.
Tunakushukuru kwa maneno yako mazuri ambayo mtumishi wako Petro aliweza kuandikia Wakristo ambao walikuwa wakitawanyika katika manchi mbalimbali.
Tunakukumbusha Bwana, tusisahau Bwana majeshi, tusisahau kwamba sisi ulikufa kwa ajili yetu, ulitutoa mbali, ulitutoa ndani ya utumwa, ulitutoa Bwana kwenye ulimwengu, kwenye machafuko, kwenye anasa Bwana, ukatuleta kwako Mungu kwa ajili tufurahie wokovu Bwana, tufurahie wokovu Yesu, ulitutoa mbali Bwana, ulitutoa mbali.
Na sisi Mungu, maneno haya ngali yatugusa mpaka leo, kusema kwamba tusikusahau wewe Mungu, tusikusahau wewe Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ulituumba, ni Mungu ambaye ulitusaidia, ni Mungu ambaye ulituokoa.
Yesu, asante.
Tunakushukuru kwa yote ambayo unatutendea usiku na mchana.
Asante Yesu.
Acha mkono wako uendelee kutuongoza na uendelee kutuzunguka kupitia jina lako Yesu Kristo, naomba hivyo.
Mpagaze ku manga, vuga imbaraga zawe,
Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
nta butayu udakuramo umuntu. Mpagaze ku manga, vuga imbaraga zawe, nta butayu udakuramo umuntu. Mpagaze ku manga, vuga imbaraga zawe, nta butayu udakuramo umuntu we. Mpagaze ku manga, yo yo yo, vuga imbaraga zawe, nta butayu udakuramo umuntu we.
Mpagaze ku manga,
Mvuga imirimo yawe,
mvuga imbaraga zawe,
ko nta butayu umuntu.
nta butayu udakuramo umuntu.
Ayiwe nubwo
Nubwo bitameze neza none n'ejo bikagenda, nta bwoba bw'ibihe, humura humura, Yesu ari ku ngoma.
ntabwo Yesu we, nukuri nukuri kuri nubwo
Nubwo bitameze neza none n'ejo bikagenda, nta bwoba bw'ibihe, humura humura, Yesu ari ku ngoma.
ntabwo Mana we, Mana we, Mana we, nubwo
Nubwo bitameze neza none n'ejo bikagenda, nta bwoba bw'ibihe, humura humura, Yesu ari ku ngoma.
Yesu we, Yesu we, Ibibazo hirya no hino, ibibazo by'ubuzima, ibibazo by'ingo zacu,
Nubwo ni ubutayu,
uburwayi budakira, ibyorezo bitwugarije, iyo
nubwo ni ubutayu,
Mana turengere.
Amajoro turaye kandi twiganyira tutazi aho biva.
Mana igisubizo urakizi, ni wowe duhanze amaso,
Nubwo bimeze bityo we, amasezerano ntazabora we, nubwo bitoroshe, shikama wihanganye we. Baba, baba,
Nubwo bitameze neza,
Yesu we,
Yesu ari ku ngoma.
Nubwo we,
Bitameze neza,
Yesu we, Yesu we,
Yesu ari ku ngoma.
Nubwo
Bitameze neza,
Yesu we,
Yesu ari
we, Nubwo we, nubwo
bitameze neza,
Yesu we, Yesu
Yesu
nubwo we, nubwo we,
Yesu
we,
Yesu ari
nubwo we, kila nubwo we, Yesu we, Yesu we, Mana we, Mana we,
nubwo bitameze neza,
Yesu we, Yesu we,
Yesu ari ku ngoma. Nubwo bitameze neza,
Pipa de la forme le diele vore gloria de
Yesu we,
Yesu Yesu arabishoboye.
we, Mana we,
Nubwo bitameze neza,
Yesu we, Yesu we,
Pipa de la forme le diele vore gloria de
Yesu
we, Yesu we,
Yesu arabishoboye.